Innahu lam yakun nabiyyi ba'da Nuhin illa qad andhara ad-dajjal qaumahu wa inni undhirkumuhu au andhirkumuhu, kwa hakika hapajapata kutokea mtume tangu alipoumbwa Nabii Adam baada ya Nabii Nuh, isipokuwa kila mtume aliuonya umma wake juu ya jambo hili linaloitwa Dajjal. Mada itamhusu kiumbe huyu au itahusu maneno haya ambayo Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ametueleza juu ya kiumbe kama huyu, na imekuwa ni lazima tumzungumze kwa sababu ni moja kati ya mambo ambayo yanahusu dini. Yeye Dajjal min ashrati saa al-kubra, ni katika dalili za kiyama zilizokuwa kubwa. Katika hadithi Mtume sallam amesema, akajumlisha dalili 10 za kiyama. Miongoni mwa 10 hizi, ya kwanza kabisa akaitaja ad-Dajjal, na akasema akitokezea kiumbe huyu basi dalili zote nyingine zitakuwa zinafuatana baada ya Dajjal. Utakuja nuzuli Isa, atakuja Al-Mahdi al-Muntadhir, watakuja Juj, Yajuj wa Majuj, itakuja khasfun, yatakuja mambo mengi ambayo yatakuwa nafuatana baada ya kiumbe huyu. Kwa hiyo ni jambo moja kubwa sana katika dini, kwa sababu hapajapata kutokea fitna iliyokuwa kubwa kuliko hii. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi nyingine sahihi, ma min fitnatin, hapajapata kutokea fitna mundhu dhara Allahu dhurriyati Adam, tangu Mwenyezi Mungu Jalla waala alipowatoa kizazi cha Adam, hapajapata kutokea jambo kubwa, fitna kubwa kuliko jambo la Dajjal. Wama min nabii, na hakuna mtume yote isipokuwa aliwaonya watu wake juu ya kiumbe kama huyu, na mimi ninakuonyeni, anasema Bwana Mtume. Na akasema kwamba na sisi au nyinyi ndio umma wa mwisho, kwa hiyo lazima atatoka katika kipindi chenu, lazima atatoka, lazima atatoka au atatokea. Mitume waliopita walionywa, waliwaonya kaumu zao kwamba kiumbe huyu atakuja, atakuja. Kila mtume anayekuja anaonya watu wake na anawafundisha njia za kujikinga. Hakutokea miaka yote. Alipokuja Mtume wetu sallam akawaambia masahaba kwamba mimi ninakuonyeni, na kwa sababu sisi ndiyo umma wa mwisho, akasema ya ayuha nnas innaha lam takun fitnatun ala wajhi al-ardi, enyi watu, hakika hapajapata kutokea katika mgongo wa ardhi fitna ambayo kwamba mundhu dhara Allahu dharaa dhurriyat Adam, tangu Allah alipowatoa viumbe wa nabii watoto wa Nabii Adam min fitnati dajjal. Wa inna Allah azza wa jalla lam ya'bath nabiyan, na Mwenyezi Mungu mtukufu hajapata kumpeleka mtume illa isipokuwa hadhara ummatahu dajjala, isipokuwa mtume yule aliwaonya watu wake juu ya kiumbe kama huyo. Wa ana akhirul anbiya, na mimi ni mtume wa mwisho. Wa antum akhirul umam, na nyinyi ndiyo umati wa mwisho. Wa huwa kharijun fikum, na huyu Dajjal atakuja kwenu la mahala, hakuna shaka. Wale wengine ilikuwa ni jambo la bahati nasibu, pengine pengine pengine, lakini sisi mtume akasema nini? La mahala, la mahala, hakuna namna, there is no other way, lazima Dajjal atakuja katika umma huu. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tumjue kiumbe kama huyu, na hakuacha wasfu hata mmoja wa Dajjal isipokuwa alitueleza. Na yeye mtume kwa kuwa anatupenda sisi umma wake, Akatuambia hivi, in yakhruj wa ana fikum, ikiwa atatokea Dajjal na mimi ningali hai pamoja na nyinyi, fa ana hajijuhu, mimi nitapambana naye. Angalia mapenzi ya Mtume kwa umma wake, kwamba Dajjal akitokezea msio na wasiwasi, kama mimi ni hai mimi nitapambana naye. Lakini wa in yakhruj, ikiwa atatoka, walastu fikum, na mimi siko pamoja na nyinyi, maanake nimeshafariki, famruun hajiju nafsihi, basi kila mmoja wenu atakuwa na jukumu la kujikinga mwenyewe. Wallahu khalifati ala kulli muslimin, na Mwenyezi Mungu namwachia kwamba ni wakili wangu kwa kila Muislamu amsaidia. Mtume Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ameshaondoka duniani. Kwa hiyo hatuna kinga sisi kwa mtume, kishaondoka. Alisema nikiwa hai mimi nitapambana naye, lakini kishaondoka, kwa maana kwamba sisi ni kila mmoja na nafsi yake mwenyewe, kila mmoja atapambana naye kivyake vyake. Na anaweza mtu akasema kwamba du, tangu wakati huo alipokuwa mtume mpaka leo watu wangapi walijikinga na Dajjal lakini walifariki. Mtu akadhania kwamba akifariki anakuwa akishaokoka na fitna kama hii. Ndugu yangu, hapana. Imekuja katika hadithi ya Ibn Abi Shaiba fi al-Musannaf, amesema kwamba lau kharaja Dajjal, Dajjal kama atatoka, la amana bihi qaumin fi quburihim, kuna watu watamuamini hali ya kuwa wako ndani ya makaburi yao. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba hili ni jambo jepesi, labda ukifa ushamaliza. Hapana ndugu yangu, kuna uwezekano mkubwa ikawa mtu yuko kaburini kwake lakini akamwamini Dajjal. Ama katika hadithi nyingine inayosema maneno kama haya kwamba mtu atakuwa kafariki na bado atamwamini Dajjal, iliyokuja aliyopokea Al-Hafidh Ibn Asakir, amesema kwamba awal, Mtume amesema awwal fitnatin, awwal fitan kabla qatl Uthman, fitna ya kwanza kabisa ambayo itakuja, Mtume anasema ni kuuawa Sayyidina Uthman. Hii ni fitna ya kwanza kabisa, khalifa watatu katika Uislamu, kuuawa kwake ndio fitna ya kwanza kabisa. Wa akhirul fitan, na fitna ya mwisho kabisa, khuruju Dajjal, ni kutoka Dajjal ulimwenguni, ni fitna ya mwisho. Mtume akasema walladhi biyadihi, na nnaapa kwa Mwenyezi Mungu, la yamutu rajulun, hatakufa mtu ambaye kwamba wa fi qalbihi, hali ya kuwa katika moyo wake, mithqalu habatin min hubbi qatl Uthman, aliyakuwa mtu kama yule alipofariki alikuwa na chembe ndogo sana, akisapoti, akipenda, akiona sawa kuuawa Sayyidina Uthman, mtu kama huyu, illa tabaa Dajjal in adraka, isipokuwa atamfuata Dajjal ikiwa atamkuta, wa in lam yudrikuhu, na ikiwa hakumfuata, hakumpata, yani akafariki kabla Dajjal. Mtume akasema amana bihi fi qabrihi, atamuamini Dajjal hali ya kuwa yuko chini ya kaburi lake. Kwa hiyo hakuna kitu kusema, lazima tufuate muongozo wa Mtume ndio tutaweza kuokoka. Bila hivyo hakuna namna. Inawezekana mtu duniani hapa akadhania kwamba kishasalimika, akaja akafariki huko huko, tahamaki anamwamini Dajjal, anakwenda motoni. Ndugu zangu, mmoja katika dalili, sababu kubwa iliyotufanya kuzungumza mada kama hii, mhadhara kama huu, ni hadithi ya Abdullah ibn Ahmad ibn al-Imam Ahmad ambayo ameisimulia, ameitaja al-Imam Ibn Ma'in kwamba ni nzuri, akasema kwamba la yakhruj Dajjal, Dajjal hatakuja ulimwenguni hata yadhhalu nnasa an dhikrihi, mpaka watu watakapoacha kumtajataja. Watu watakao wanazungumza mambo ya mipira, Yanga na Simba, Manchester, Liverpool, Barcelona, Real Madrid, watazungumza mambo ya vyama, watazungumza mambo ya sala, watazungumza mambo mengi duniani, lakini hawatakuwa wanamtaja Dajjal. Anasema Dajjal hatotoka mpaka watu watakapoacha kumtaja na kumhadithia. Wa hatta tatruka al-aimma, mpaka tatruku al-aimma, mpaka maimamu na makhatibu watapoacha kumtaja al-aimma dhikrahu ala al-manabir, watakapoacha kumtaja juu ya mimbar, kwa maana kwamba maimamu watakapoacha kutoa khutba ambazo zinamhusu kiumbe kama huyu Dajjal, hapo ndipo atapotoka ulimwenguni. Kwa hiyo hii imetupelekea kumzungumza kwa sababu ni moja katika kinga zake kwamba ili asije ulimwenguni watu waambizane habari zake, waelezane. Ikifika pahala ikiwa watu hawamzungumzi, hawamtaji, makhatibu hawataji, mashekhe hawamzungumzi, walimu hawamuelezi, hapo sasa ndio kiumbe huyu Mtume anasema atakuja ulimwenguni. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo yametusukuma kumtaja kiumbe huyu ni moja katika kinga kule kumtaja, kwamba inakuwa dalili kwamba bado hajatokea. Wa fi'lan, ndugu zangu, mtakubaliana na mimi kwamba ni very rare, ni nadra kukuta katika darsa au katika khutba imamu ama khatibu ama shekhe anazungumzia juu ya kiumbe huyu, bali kuna watu anaweza akakwambia mimi tangu nimezaliwa sijapata kusikia khatibu akizungumza Dajjal. Mwingine anasema kwamba mimi mara mwisho sikumbuki lini nimemsikia khatibu akimzungumzia Dajjal. Ndugu yangu, hii ni dalili kwamba yupo karibu kuja ulimwenguni. Na kila dalili ya ulimwengu, namna ulimwengu unavyokwenda, ukiuangalia kila dalili inaonyesha kwamba tayari ulimwengu unamwekea red carpet kiumbe kama huyu kuja ulimwenguni. Kwa sababu katika dalili za kuja kwake ulimwenguni ni kuenea kwa zinaa na kuenea kwa watu kulalana, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, na hakuna hata mmoja asiyejua namna gani ulimwengu na hasa mataifa makubwa yanavyolazimisha mataifa madogo na mataifa machanga kwamba lazima kila mtu akubali kumlala mwanamume mwenziwe na mwanamke akubali kulala na mwanamke mwenziwe ili aweze kusaidiwa. Ndugu zangu, hii ni dalili tosha kabisa kwamba tayari wanamtumikia Dajjal, wanamtandikia tandiko ili aweze kuja katika ulimwengu kama ambavyo Mtume wa Mwenyezi Mungu amebashiri. Ndugu zangu, ulimwengu umefika pahala kwa ushahidi wa kutosha kabisa. Sasa hivi Marekani imeshalazimisha nchi nyingi ulimwenguni na zimeshakubali na kutia saini takriban nchi 34 kwamba tayari ni halali mwanamume kumlala mwanamume mwenziwe, wala hakuna shaka hiyo, na mwanamke kwa mwanamke mwenziwe, wala hakuna shaka hiyo. Naweza nikataja, lakini naona muda utakuwa mchache. Argentina, Andorra, Australia, Austria, Ubelgiji, Brazil, Canada, Chile, Colombia, Costa Rica, Cuba, Denmark, Ecuador, Finland, Ufaransa, Germany, Iceland, Luxembourg, Malta, Mexico, Uholanzi, New Zealand, Norway, Ureno, Slovenia, South Africa, Taiwan, Swiss, Uingereza, Uruguay, Marekani, zote tayari zimeshatia mkataba kwamba ukimtaka mwanamume mwenzio wewe nenda naye tu, jambo hili linatakiwa kabisa, tena unapata baraka za serikali kabisa. Sio hivyo tu, Ujerumani wamepitisha sheria kwamba sasa hivi unaweza kulala na dada yako baba mmoja mama mmoja mliozaliwa, wala hakuna shaka. Au baba anaweza kulala na mwanawe aliyomzaa mwenyewe, madhali kampenda. Au kijana anaweza kulala na mama yake aliyemzaa mwenyewe, madhali kampenda. Hizi zote Mtume akasema ni tandiko la Dajjal. Kwa hivyo akija haya mambo tayari yameshakolea, anakuja kubadilisha tu kwamba sasa niabuduni mimi, anaendelea. Miami imekuwa halali mtu kufanya ngono hoteli, katika garden, katika nini, sheria imepitishwa. Urusi imekuwa halali mtu kufanya ngono na mnyama, kama ana mbwa wake basi analala naye, kama ana paka wake basi analala naye. Sheria imepitisha kwamba ni haki yao kufanya vile Urusi. Bali Marekani imeruhusu wazi kabisa kufunguliwa satanic churches, makanisa ya kishetani ambayo yanaruhusu mambo ya kishetani. Bali wameruhusu vile vile mtoto akifika miaka 8, 9, 10, akiwa na feeling za seksi za jimai, basi asikatazwe kwa sababu ule mwili wake mwenyewe, asikatazwe. Ndugu zangu, wa indalla shay, yote haya kama kuna kitu najulisha ni kwamba tayari sera za Dajjal ulimwenguni zimeshakuwa zimekakamaa, zimeshasimama, anasubiriwa kuja tu ulimwenguni. Tayib, awala tuzungumze kwanza nini maana ya Masihi Dajjal. Neno hili maimamu wameeleza tafsiri karibu 50, lakini tutaje mbili tu kwa sababu ya wakati. Masih yatokana neno masaha, yani kugusa au kufuta. Kwa hiyo masihu mamsuhu alaini, kwa sababu huyu Masihi Dajjal atakuwa jicho lake moja limefutwa, haoni. Na sio kama wanavyodhania watu katika mapicha ulimwenguni kwamba mtu mmoja ana jicho moja katikati hapa Dajjal. Hapana, Dajjal ana macho mawili kama kawaida, lakini moja limekuwa kama futa lime chongo, haoni kwa kifupi. Kwa hiyo mamsuhul ain ndo akaitwa Masihi. Na Masihi na maana nyingine ameitwa kwa sababu yamsahu al-ardu, atapita katika ardhi 40 yauman, katika muda siku 40. Katika muda wa siku 40. Masahaba wa Mtume walipoelezwa habari kama hizi, walimuuliza Bwana Mtume, huyu atakaa siku ngapi? Mbona mtuko mtihani mkubwa? Mtume akasema atakaa siku 40. Basi 40 tu. Lakini 40 hizi Mtume akasema siku yako ya kwanza kasanatin, ni kama mwaka mzima. Siku moja ya Dajjal ya kwanza ile ni kama mwaka mzima, na siku ya pili kashahrin, ni kama mwezi mmoja, na siku ya tatu kajumaatin, ni kama wiki moja. Mtume kisha akasema wasairi ayamihi, na siku zilizobakia ka ayamikum, ni kama siku zenu. Kwa hiyo ukijumlisha haraka haraka unakuta kwamba atakaa duniani mwaka mmoja ambao ni miezi 12, na mwezi mmoja ule miezi 13, na wiki moja miezi 13 na wiki moja, na ule mwezi siku 40 kutoa siku tatu hizi. Almuhimu ni kwamba atakaa miezi 14 na siku 14, ukifanya hesabu ya haraka haraka. Masahaba kwa kudhania kwamba huyu atakuja, Mtume kawazungumzia mpaka wameogopa, wanasema tunadhania kama yuko kajificha katika mtende mmoja hivi karibu, wanasema wakaogopa kabisa. Wakamuuliza Bwana Mtume, sasa tutakuwa tunaswali vipi sisi akija? Mtume akawafundisha, yani anawaeleza kama yule Dajjal anakuja kesho hivi au anakuja kesho kutwa, namna ambavyo Mtume alikuwa anauliza masahaba. Hawakuwa wamebweteka kama sisi kwamba bado mambo hapana. Wakati wao mpaka mtu anauliza tutasali vipi? Ujue huyu mtu keshajitayarisha kupambana naye, kwa maana dhania atakuja kesho kesho kutwa. Mtume akamwambia uqdurula, ule muda kadirieni kama ambavyo mlikuwa mkiswali katika siku za kawaida, kiasi ya muda fulani mtaswali dhuhuri, kiasi ya muda fulani mtaswali asiri, kiasi mtakadiria kama hivi. Naam, katika sunna hadithi ambazo ni sahihi na hasan, ziko hadithi karibu takriban 190 zenye kumuelezea Dajjal peke yake. Kwa hiyo jua kwamba si kitu chepesi. Mtume Mwenyezi Mungu anazungumza takriban mara 190 jambo kama hili. Masahaba karibu 45 wamepokea hadithi za kumuelezea mtu kama huyu. Kwa hiyo ujue kwamba jambo hili sio jambo jepesi. Wajua katika dini kuna masala au kuna jambo imekuja hadithi moja tu kueleza, mengine mambo mawili tu kueleza, mengine hadithi matatu kueleza. Ndugu zangu, hadithi 190 takriban, masahaba 45 wanakaribia, wote hawa wanaeleza jambo moja hili. Ujue kama Mtume Mwenyezi Mungu jambo kama hili alikuwa kila mara akitaja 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 tena na tena na tena. Tayib, tueleze sasa, je, nini sifa za mtu kama huyu? Kama atatokezea utamjuaje? Maanake Mtume kasema atatokezea. Sasa je, akitokezea utamjuaje kama ndo Masihi Dajjal? Mtume kataja akasema kwamba innahu rajulun, kwanza ni mwanamume, ni mtu binadamu, sio shetani, sio mnyama, sio jini, sio yote, Ni mwanadamu tena mwanamume, innahu rajulun, sifa ya kwanza. Tena akasema sifa ya pili, shabun qatatun, ni kijana, qatatun mdogo, manake umri labda miaka 18 mpaka 40 au 20 mpaka 40, kijana kwa kifupi, sio mrefu. Qatatun ni mfupi kidogo, sio mrefu. Sifa nyingine hiyo ya pili. Ya tatu, Mtume akasema jasimun, ana mwili kidogo wa kipande hivi, amejaa mwili wake. Mtume kaeleza hivi, na nimechukua hadithi tatu tu kwenye kueleza wasifu wake. Hadithi ya kwanza ya Imam Bukhari, hadithi ya pili Imam Abu Daud, hadithi ya tatu ya Imam Ahmad. Tuweze kupata sifa kiasi ya 11 au 12 ambazo zitakupa picha ya kiumbe huyu ndo nani. Tumesema japo sifa ya kwanza ni mwanamume, kwa hiyo binadamu, sifa ya kwanza. Ya pili ni kijana, ni kijana kabisa, sio mtu mzima wala sio mzee, ni kijana. Tatu, jasimu, ana mwili kipande kidogo, kajaajaa hivi, mwili wake umejaajaa. Nne, ahmar, rangi yake ni mwekundu, si mweusi wala sio mweupe, rangi yake ni mwekundu. Tano, jadu rasi, jadu arrasi, kichwa chake hivi nywele zake ziko kama spring, yani zina waves, zimepinda pinda hivi, hazijapinda sana kama za Kiswahili wala hazijanyooka kama za Kizungu, hapana, ziko kati na kati, zina waves, zina mawimbi. Tano. Sita, Mtume akasema awarul aini, jicho lake moja limeharibika, halioni. Mtume akatoa mfano kaannaha anaba tafia, kama vile zabibu. Ukichukua kile kitawi cha zabibu ukaangalia zote ziko nzuri, unaweza kukuta moja au mbili imevia. Kwa hiyo jicho la Dajjal limevia liko kama zabibu iliyovia. Mtume akatoa hivi kaannaha anaba tafia, kama zabibu ambayo imevia, haikukua kama nyingine. Sifa hizi sita zimekuja katika hadithi ya Imam Bukhari. Ama katika hadithi ya Abu Daud, Sunan Abu Daud, Mtume akataja sifa nyingine ambayo itakuwa ni ya saba, rajulun kasiru, mtu mfupi pale pale. Akasema tena afhaju. Afhaju maana yake miguu yake imepinda hivi, imepinda. Kiswahili safi ni kwamba ana matege, akisimama miguu imepinda, ana matege, ndio maana afhaju, imepinda kidogo. Hiyo ni alama ya tisa. Na ya 10, Mtume akasema katika hadithi ya Imam Ahmad akasema, wa amma masihu dhalala fa huwa a'waru al-aini ajhalu al-jabha. Ajhalu al-jabha manake kichwa chake paja lake ni pana hivi, paja la uso wake ni pana, hana kichwa cha, hana uso uliochooka ulionyoka hivi, uso wake paja lake ni pana. Hadithi ya Imam Ahmad rahimahullah. Sifa ya 11, aridhu nahri. Aridhu an-nahri, ana mabega yaliyokunjuka hivi, mabega yake mapana, maana ana kifua. Halafu ana inhina. Sifa ya 12, inhina ni kwamba amepinda kidogo, ana kifua kikubwa, amepinda kidogo, anapaja. Kwa hiyo unapata picha kamili ya mtu kama huyu. Angalia Mtume Mwenyezi Mungu ametoa kila sifa ambayo mtu kama huyu anayo, kila sifa anayo. Na katika hadithi nyingi Mtume amekuwa akisifu jicho lake, akasema a'warul aini, mamsuhul aini, matmusul aini, yote kukuonesha ya kwamba kiumbe huyu ana aibu ya jicho lake. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu kawaida ukimuona, jambo la kwanza kabisa unachotazama nini? Uso wake. Mwanadamu ukimuona kwanza tu unaangalia uso wake, halafu unakuja mambo mengine. Kwa hiyo uso wake peke yake unakupa dalili kubwa kabisa kwamba jicho lake moja halioni. Hizi ndugu zangu ni sifa 12 katika hadithi tatu tumetaja, ambazo Mtume Mwenyezi Mungu ameeleza kinaga ubaga ili kila mtu aweze kumjua. Hata mtu ambaye ni best drawer artist kweli kweli, ukimweleza sifa hizi atakuchorea kiumbe kama huyu safi kabisa, kwa sababu kila sifa imetolewa: kichwa kipana, rangi nyekundu, bapa lake Kifua kikubwa, kapinda kidogo, miguu imepinda hivi, yani kila wasi umetolewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Yote haya kuwaeleza au kutueleza kwamba akitokea kila mmoja amjue. Hawi jibaba refu, hapana. Hawi mtu handsome ana macho mawili, hapana. Hawi kadha kadha kadha. Hizi ni sifa zake. Na sifa nyingine ya 13 ambayo muhimu sana, lakini sifa hii hakuna atakayeiona isipokuwa yule ambaye ni muumini wa kweli kweli hasa. Mwenyezi Mungu akujalie katika hao. Mtume kasema hivi, maktubu, katika hadithi ya Imam Bukhari, maktubun baina ainaihi kafir, kafira, kafara. Mtume kasema ameandikwa katikati ya macho yake hapa, ameandikwa nini? Kafir, ameandikwa hivi. Lakini maneno haya yaliyoandikwa, yakrauhu kullu mu'minin, ataweza kuyasoma kila Muislamu, kila mu'min ndiye atakayesoma. Na kwa kuwa Mtume anajua kwamba katika waumini tuko wengine wajinga. Wajinga vipi basi? Kwamba hatujui kusoma. Sasa itakuwaje? Mtume akasema tena katika hadithi yake, yaqrauhu kullu mu'minin katibun wa ghairi katib, ataweza kusoma kila Muislamu, hali yule ambaye kwamba ana uwezo wa kusoma na asiyekuwa na uwezo. Kwa maana kwamba aliyekwenda shule atasoma kafir, imeandikwa, ataona, atafahamu, na asiyekwenda shule vile vile atasoma, kwa sababu kitu cha mtu kusoma paji la Dajjal sio uhodari wa kusoma wala kuandika, bali ni imani ya Muislamu. Imani yako, nuru ambayo ipo ndani ya kifua chako ndo itoingia machoni na kuweza kumsoma kiumbe kama huyu. Kafir, maktubun baina ainaihi kafir au kafere. Mtume akisema kabisa kafere au kafir, namna mbili, imeandikwa kafir au imeandikwa kafere, na ataweza kusoma kila Muislamu mwenye kuweza kusoma na asiyejua kusoma, jambo kama hili atakuwa anaweza kuliona. Naam, hizi ni sifa zake za kimaumbile. Tumetaja nywele, tukataja kichwa, tukatajwa mikono, mikono yake imejaa, tukasema kifua, tukasema miguu, tukataja rangi, kila kitu kimetajwa. Swala linakuja, je, kiumbe kama huyu, dunia ni kubwa mno, dunia ni kubwa mno, atatokea wapi? Atatokea Marekani? Kwa hiyo Dajjal atatokea Iran. Wa fi Ahmad, na katika hadithi ya Imam Ahmad an Anas radhiallahu anhu, amesimulia Imam sahaba Anas ibn Malik amesema, Mtume amesema ya kwamba Ad-Dajjal yakhruju min ardi Asbahan, Dajjal atatokea katika ardhi pahala panapoitwa nini? Asbahan, panaitwa hivi. Asbahan ni wapi? Huko kwa Iran. Ni kama kuambiwa kwamba atatokea, adhana Allahu min dhalika, atatokea Msimbazi Kariakoo. Sasa ndio hapo hapo Kariakoo, Msimbazi ndio hapo hapo. Kwa hiyo Dajjal atatokea Iran, kwa kifupi, sehemu kama hizi. Sasa tunakuja suala la pili, anaweza akatokea tu hivi akawa hana support, hana watu, yeye kaja as a one man army. Hapana, atakuwa wa ma'ahu 70,000, atakuwa na 70,000 wafuasi wake ni Mayahudi. 70,000 akasema wa ma'ahu 70,000 min alyahudi, atakuja Dajjal akiwa na wafuasi wake 70,000 Mayahudi. Mtume akasema. Hii ni katika hadithi hiyo ya Imam Ahmad. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba atatokea Iran na wafuasi wake 70,000, tena ni Mayahudi. Na ukiambiwa 70,000 haina maana ya kwamba 1,000 2, hapana. 70,000 kwa Kiarabu inamaanisha kwamba watakuwa wengi. Kama unataka kuhesabu exactly utaweza kupata 100,000, 200,000, milioni pengine na zaidi. Lakini kwa Kiarabu cha wakati huo ukiambiwa 70,000 maana yake ni kwamba wengi mno. Wale wasomi wa Qur'an wanafahamu jambo kama hili. Labda nikupe mfano mdogo tu.
Wakati Mtume Mwenyezi Mungu alipotaka kumtakia msamaha Abdullah, mkubwa wa wanafiki Abdullah bin nani? Bin Salul, Mwenyezi Mungu alimwambia ukimtakia msamaha, istaghfir lahum au la taghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra, ukimtakia msamaha utakia msamaha, ukimtakia msamaha mara 70, Allah akasema nini? Falan yaghfir Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hatasamehe. Mtume akasema kwamba ningekuwa ninajua kwamba ningemtakia msamaha mara 71 ningekubaliwa, ningefanya, lakini hakufanya kwa sababu anajua 70 manake ni wingi, sio manake namba 70. Kwa hiyo Dajjal atakuwa na wafuasi wengi mno kiasi ya kwamba kwa Kiarabu ikisema 70 wengi mno, na wafuasi wake watakuwa Mayahudi wengi na wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo hapa twatakiwa wake zetu, dada zetu, ndugu zetu na wanawake wote, wanawake tujaribu sana kuwaeleza habari kama hizi za Dajjal, kwa sababu wafuasi wake wengi Dajjal watakuwa ni wanawake. Tayib, swala linakuja vile vile, hadithi zote za Mtume kuhusu Dajjal yasema yakhruju, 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 anasema atatokezea, atatokezea. Hakuna hadithi ya Mtume sema kwamba yuladu au yunzilu, atateremka au atazaliwa. La, hadithi zote sema nini? Yakhruju, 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 atatokezea. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wakati Mtume akiongea maneno haya katika mji wa Madina, tayari Dajjal alikuwa yupo. Nadhani mnanifahamu ndugu zangu. Ndio maana akasema kwamba atatokezea, hakusema yuladu wala yanzilu, hapana, yakhruju, atatokezea. Ma dalil? Dalili gani? Dalil hadith maarufu, hadithu al-Jassas. Hadithu Jassas inaitwa maarufu kabisa ya Fatima binti Qais, ambayo inamuelezea mmoja katika masahaba wa Mtume akiitwa Tamimu Dari. Tamim kana nasrani kabla al-Islam, alikuwa ni Mkristo Tamim Dari kabla hajaslimu. Aliposlimu kama masahaba wengine wanakuja kwa Mtume na kumhadithia habari zao, tulikuwa hivi, tulikuwa hivi, tulikuwa hivi. Siku moja bwana Mtume aliwaita masahaba, njoni, njoni, njoni haraka msikitini. Hadithi anahadithia, hadithi ya Imam Muslim, anahadithia Bibi Fatima binti Qais rahmatullahi alaiha, anahadithia kwamba Mtume Mwenyezi Mungu aliwaita masahaba msikitini haraka, njoni, njoni, njoni. Akamwambia, sijakuiteni hapa kuja kukutisheni wala nini, lakini nimekuiteni mje mumsikilize Tamim Dari huyu hapa. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Tamim Dari, nasema tena, alikuwa ni Mnasara, kasilimu sasa, akahadithia hadithi kwa bwana Mtume. Mtume hadithi ile akasema subiri kwanza, akawaita masahaba msikitini kama hivi, kisha kama Tamimi, njoo, hebu kaa hapa uhadithie ile hadithi ambayo umeniambia mimi. Tamim Dari akaanza kuwaeleza masahaba hadithi ambayo inamhusu yeye. Akasema nini? Akasema kwamba sisi tulikuwa manasara, tukapanda katika jahazi, bahati mbaya tukapigwa na mawimbi, tukahangaika baharini mwezi mzima, tunasukumwa kulia kushoto, kulia kushoto, hatujui tunakokwenda tunakorudi. Mwisho tukapelekwa katika kisiwa fulani hivi. Tulifika pale tukachukua vihori. Wale Wapemba wanajua kihori ni kitu gani, na watu wa pwani ni kijingalawa kidogo hivi kama kiboti kidogo, unashuka katika jahazi alafu unakwenda nchi kavu, kihori kinaitwa. Wakapanda, anasema tukasukuma baada ya siku 30 tulikuwa watu 30 katika jahazi, tukapigwa na bahari na mawimbi, tukapotea njia. Mwisho tunajikuta tumesukuma katika kisiwa fulani hivi, tukashuka katika jahazi letu, tukapanda kihori, tukaenda nchi kavu. Alhamdulillah, tumeokoka. Asema Tamimi Dari, kufika pale tu tukakumbana na kiumbe mmoja hivi anatisha, kiumbe la yu'rafu qubulihi min duburihi, kajaa manywele kiumbe yule, manywele chungu zima, kajaa manywele, hajulikani wapi mbele wapi nyuma.
Hajulikani wapi mbele wapi nyuma. Wal hadithi fi sahihi Muslim. Hey, kona hii balaa gani tena? Nani wewe? Akamwambia yule kiumbe akasema ana jassasa. Akamwambia mimi ni jassasa. Ulama wanasema kwamba jassasa maana yake ni mchunguzi, yani jasusi, Kiswahili safi, jasusi. Akamuuliza, sasa wewe jasusi hapa kisiwani unamfanyia nani ujasusi huo? Unamchunguzia nani? Sikilizeni, nendeni pale katika nyumba ya ibada, pandeni hivi juu kabisa, mtakuta katika kisiwa hicho juu, mtakuta nyumba ya ibada, mtaikuta nyumba ya ibada. Humo kuna huyo mtu ambaye atakujibuni maswala yenu. Tamimi Dada anahadithia sema, tukashangaa sisi kisiwani kuna nyumba ya ibada, na lile dude anasema sisi tulifikiri shetani, lile kiumbe yule namna alivyokuwa na manywele. Basi wakatoka wakenda kufika, anasema tukamkuta kiumbe kimejaa kile kiumbe, yani mtu kajaa kweli kweli hivi, lakini kapigwa ribit. Nadhani watu wa Dar es Salaam ndio maana ribit, kapigwa vyuma kuanzia hapa kwenye kitovu mpaka chini kwenye enkeli, kapigwa mavyuma, kafungwa mnyororo, kakaa hivi. Tukamkuta ile kiumbe. Kashtuka, nani tena wewe? Na yeye akamwambia kwa nini nani? Akasema sisi ni watu tumetoka bara Arabu, tumepanda jahazi, wakaelezea, tukafika tukamkuta kiumbe mmoja anatisha kabisa, hatumuelewi binadamu au jini, akatuashiria tuje hapa, tuje tuulize maswala yetu, tutatujibu, ndio tumekuja hapa. Kabla hajauliza kabla, hebu niambieni kwanza, mitende, akataja swala, akhbiruni an nakhli Baisan, nielezeni mitende ya Baisan kule. Wakamwambia na nini, bado tende zinatoka, watu wanakula tende? Akamwambia naam, iko. Baisan ni sehemu moja imo katika Palestine. Kulikuwa na mitende mingi sana na tende zake zinasifika kwa uzuri sehemu kama ile. Na ukiondoka hapa, chukua simu yako, andika Baisan Palestine, itakuonesha, utaona kabisa katika map Baisan Palestine, mitende ilikuwa mingi wakati huo. Kwa hiyo akawauliza watu bado wanapata tende? Akamwambia naam, wanakula tende kwa wingi pale. Sema basi bado. Tamimi Dari anasema kabla hatukumuuliza wewe nani, akasema swali la pili, akhbiruni an buhaira Tabaria, niambieni kuhusu bwawa chemchemi ya Tabaria, nayo vile vile kwa Palestine ni kubwa, ambayo kwamba inatoa maji. Ile mitende ile katika mwaka 1950 na kitu hivi, 40 na kitu, 50 na kitu, wakati Mayahudi walipovamia Palestine, Filistini, wakateka sehemu kama zile, walikata ile mitende mingi sana, wakapanda nyumba, wakajenga majumba pale. Dalili hiyo nitakuja kunambia baadaye. Walikata mitende ile wakajenga majumba. Na hili bwawa ambalo kaliulizia huyu bwana, ambayo Buhaira Tabaria, vile vile ukiandika katika Google Tabaria itakupa sehemu kama hii. Linatoa maji mengi. Wakati huo ilikuwa linatoa maji na lisha sehemu zote, sehemu za pale. Kubwa sana, yani chemchemi kubwa sana. Bwana akauliza, ipo? Akasema ndio. Watu wanapata maji, wanakunywa? Ndio. Wanalima? Akamwambia ndio. Na hii sehemu vile vile walipoteka Wayahudi Palestine, walipoiteka walitia mabomba ya maji, wakachukua maji wakapeleka katika sehemu zao za makazi. Kwa hiyo maji yako kima cha chini sana sehemu kama ile. Aliwauliza wale mabwana, ipo? Wakamwambia ndio ipo. Akasema bado. Swali la pili. Swali la tatu akamuuliza, akhbiruni an aini zahar, nijulisheni juu ya chemchem nyingine ya zahar, ipo? Akamwambia ndio ipo, maji yapo yanatoka. Na hii vile vile kwa sehemu hizo hizo, na ilikuwa na maji mengi sana, lakini kila siku tunapokwenda yanakauka maji kama yale, yanakauka, yanakauka, yanakauka. Tena akasema swali la nne, akhbiruni an nabiyil ummiyin, niambieni kuhusu mtume al-ummiyin, watu ambao kwamba hawajui kusoma. Kashtuka wale. An ayi shay, tukwambie kuhusu jambo gani? Akasema ma faala, vipi, nini kimetokea, watu wamefanya nini?
Akasema mtume huyu kaja kweli, kaja sehemu za Maka katoka. Akawaambia aqatalahu al-arab, Waarabu wamempinga, Waarabu wamempiga vita, Makoresho wamempiga vita. Akasema naam, wamempiga vita, wakamtoa, wakakimbia, akaondoka. Basi akasema huyu bwana, wallahi ilikuwa ni kheri wa muamini. Ilikuwa ni kheri nini ndugu zangu? Sijakuwa nasema peke yangu. Ilikuwa kheri ni nini? Wa muamini. Baada ya swala hili kisha akawaambia ana dajjal. Sallu ala nabi. Straightforward, bila kuficha. Ana dajjal. Akawaambia mimi dajjal. Kwa hiyo kiumbe huyu yupo, hadithi hii sahihi ipo, amepokea Imam Muslim, hadithi maarufu ya sasa, hadithi ipo ya Fatma binti Qais, na Mtume aliwaambia masahaba, msikilizeni huyu Tamimi Dari anakuelezeni mambo ambayo mimi nimekuwa nikikuelezeni kila siku. Kwa ndugu zangu, tujue kwamba huyu bwana yupo, yupo kabisa, na ni kama vile Mtume katia tiki kwamba yuko pale, kwa sababu Mtume hakupinga maneno ya Tamimi Dari, bali aliwaambia masahaba wasikilize ili waweze kufahamu. Muda unakwenda haraka sana. Tayeb, twende nukta mbili za mwisho. Je, huyu Masihi Dajjal ni nini fitna zake kubwa? Yaani kwa nini mtume akawa anaonya sana? Kwa nini mitume wote wakawa wanaonya sana? Kwa nini mitume waliopita Nabii Ibrahim au Nabii Nuhu asionye habari ya mtu kama Firauni aliyesema kwamba ana rabbukumul a'la? Kwa nini wasiwaonye kama mtu kama Namrud aliyedai uungu vile vile? Kwa nini wasionye kama watu katika nyakati zetu kina Hitler walioua watu mamilioni? Kwa nini waje waonye juu ya kiumbe kama huyu? Kwa nini? Tutataja fitna zake kiasi ya 10 haraka haraka kwa sababu ya muda, ili kila mmoja apate kuzijua. Kwanza, fitna ya kwanza, atapokuja huyu bwana atakuwa ni mtu wa sunna. Nadhani mmenifahamu hapo. Atakuwa msikitini, kakaa pembeni mwenyewe maisha yake, watu wanakwenda yule bwana mcha Mungu sana bwana, ukifika pale pengine kama tunavyojua na madevu mengi na kanzu yake mpaka katika mafuti kama sentafu hivi fulani, na mswaki wake pembeni hapo. Unajua ile shakli ya kuonekana bwana jamaa si mchezo, atakuwa hivyo mwenyewe. Kakaa kona msikiti anaabudu Mungu, anasema Qur'an, anafanya kila kitu, ukimtizama jamaa si mchezo, mtu wa sunna sana. Ukimkuta pale hana maskara, mkali kabisa. Kuna nini? Khurafi. Nini? Yaani yeye ndio hivyo atakuwa mpaka watu watakuwa wanamjua kama ni mcha Mungu mmoja. Baada ya hapa sasa atazidi sasa. Atakuwa sasa atasema mimi ni nabii. Mimi ni nabii. Baada ya kuwa kashatambulika na watu wote kwa ni mcha Mungu, atasema sasa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Atasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Watu wataanza kuona kwamba huyu jamaa inawezekana mtume kweli, mnamuona kadha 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 kadha. Na baada ya hapa atasema nini? Atasema kwamba mimi ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe. Naam. Sallu ala nabi. Kwa hiyo hatokuja tu akasema mimi ni Mwenyezi Mungu. Atakuwa na mambo ya ajabu ajabu, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kampa. Huo uwezo aliokuwa nao hakujipa mwenyewe, Mungu kampa, kwa sababu ni mtihani Mungu katuwekea sisi tupambane nao. Kwa hiyo fitna ya kwanza ni kwamba atadai uungu katika hali ambayo kwamba watu wataamini kwa sababu ya grades ambazo atapita. Pili, atakuwa na moto na atakuwa na pepo. Sisi tunasoma katika Qur'ani kila siku Mwenyezi Mungu ataja pepo, moto, pepo, moto. Hakuna walioona. Yeye ana wake. Ana moto wake na ana pepo yake. Ukimsumbua anakusukuma motoni. Ukimwamini atakuingiza peponi. Anayo moto wake na pepo wake na pepo yake. Hiyo moto unawaka kabisa, kila mtu anauona ule ndio jahanamu yake, na pepo inaonekana baridi hivi anakuwa nayo. Kwa hiyo ukifanya vurugu anakurudisha motoni. Tatu, atakuwa na mito miwili. Mtume akasema ma'ahu nahrani yajriyani, Atakuwa na mito miwili inatembea. Mito, yani subhanallah, mito miwili inatembea. Mtu wa kwanza ana maji ya moto kweli kweli na mwingine ya baridi. Kwa hiyo utaona ukiona kiu kabisa, ukiwa humfuati atakupeleka katika ule mto ambao wa moto. Basi Mtume anasema kwamba wewe ukiona hivi nenda katika ule mto ambao unaona ni moto, yale ndio maji ya baridi. Ukienda katika ule mto wa baridi, ule ndio moto wenyewe. Naam, na ndio maana tukasema kwamba Dajjal maana yake ni talbis, dajala talabasa, ni kubadilisha badilisha. Nimesahau kusema Masihi, tumesema ni kufutwa ni jicho au kutembea sana katika ardhi, lakini Dajjal maana yake ni uongo, kubadilisha badilisha hivi, kudanganya danganya hivi, ndio maana Dajjal. Na wako wengi, lakini Mtume kasema huyu ndio mkubwa wao. Kwa hiyo atakuwa na moto wake na pepo yake, na atakuwa na mito yake miwili ambayo inatembea kama tulivyosema. Tayib, hii ni fitna ya tatu. Ya nne, atamuendea mmoja katika watu Waarabu au wale ambao watakuwa nao, anamwambia sikiliza wewe njoo, wewe unamkumbuka babako wewe? Anasema namkumbuka. Mamako namkumbuka? Namkumbuka. Sasa mimi nakwambia mimi ndo Mungu. Je, mimi nikimfufua baba yako na nikamfufua mama yako, na unajua kwamba mwenye kufufua na kufisha ni Mwenyezi Mungu, mimi nikifanya utaniamini? Akasema nitakuamini kwa sababu wanafanya mambo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Basi naam. Mtume anasema fatamathala lahu shayatin, atafanya trick zake kwa kuwatumia mashetani. Atamfufua baba yako, amfufue na mama yako. Na wakishasimama wazee wako wawili, wale wazee wako unawajua, maskini za Mungu, tangu zamani wamekulea, wamekusomesha, wamekufundisha, pengine ulikuwa kuogopa, leo umefufuliwa, wamesimama wima hivi, anakwambia mwanangu, huyu ndio Mungu wetu, umuamini. Ndugu zangu, atapenya mtu hapo? Mbona muongee jamani? Inshallah tutapenya. Tutakuja kuzungumza kinga zake. Lakini ngoma nzito. Baba yako shekhe au babu yako na baba yako na bibi yako na mama yako wamefufuliwa, wamesimama wima hivi, wanakwambia Juma, we Juma we, huyu ndo Mungu wetu baba, muamini, huyu ndo Mungu wetu Juma. Basi hapa Mtume kasema ni kwamba anafanya nini? Amewachukua mashetani wawili au watatu wanne, kisha wale mashetani wale akawafanyisha sura za wazee wako, wakaja wakisimama pale kama wazee wako. Ndio trick anafanya, ndio trick ambayo anafanya. Hiyo ni mtihani wa nne. Tano, huyu bwana atakuwa anaweza kuiamrisha mbingu ikamtii. Ataiamrisha mbingu, anakuja kama hapa Tanzania au labda pahala ambapo hapana mvua, labda tuseme katika jangwa fulani, labda Sudan au pahala gani, anawaambia je, tatizo nini? Hakuna mvua. Anaambia ayuha samaa imtiri, ewe mbingu wewe lete mvua. Mvua inakuja, watu watamwamini. Huu ni mtihani mwingine wa tano. Mtihani wa sita, atapita katika kijiji, atapita katika kijiji au mji, ataita watu wote, kuna mkutano jamani, leo wawaita kama hivi, kisha atatangaza mimi ndo Mungu kadha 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 kadha. Wale watu wa kijiji kile, pengine Waislamu, wakimkatalia tu, kuanzia muda ule, wakiamka asubuhi, kila kitu kimekauka, mazao yamenyauka yote, miti imenyauka, maji yamekauka, kila kitu. Wataanza ukame siku ile ile. Narudia tena, anakwenda katika watu mji, anawaita wamwamini, wakimkatalia anakausha kila kitu. Wanaanza kufa wanyama, wanaanza kufa mimea inakauka, wanaanza kufa wanadamu. Hii katika mtihani wake. Ndio maana nikasema atavuka mtu hapa, inshallah tutavuka. Huu ni mtihani wa sita. Watano, wa sita, Atapita katika kijiji, mji mwingine vile vile, atafanya mkutano mkubwa wa kitaifa, watu watamwamini. Wakimwamini tu watu wa pale, sasa ataanza kuteremsha mvua, mimea itaota katika njia si ya kawaida. Kama hapa kwetu sisi tunaagizia tende Arabuni, basi pale pale siku ya pili Jangwani hapo mitende imeota, watu wanakula tende, utafikiri wako Oman. Kama tunaagizia ma apple South Africa, pale pale anakwenda Kigamboni, anasema hapa mtavuna ma apple, na ma apple mnavuna siku ya pili. Kama mlikuwa mnaagizia sijui ngano, anakwenda pahala fulani katika mji mmoja, anasema hapa mtakuwa mnavuna ngano, wa fi'lan mtavuna ngano kweli. Ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu kasema hakuna mtihani mkubwa kama huu. Vile vile atapita katika ardhi sehemu fulani, akifika pale anaiambia ile ardhi, ukhruji kunuziki, ardhi toa madini yako. Kwa hiyo pale katika ardhi kama kuna dhahabu, kama kuna tanzanite, kama kuna kitu gani, zote zinatoka zinamfuata yeye, zinamfuata yeye huko unakokwenda huko ndio zinakwenda yeye. Atakuwa na uwezo huu. Kwa hiyo ana uwezo wa kuamrisha mbingu ikamtii, ana uwezo wa kuamrisha ardhi ikamtii. Haya mambo Mungu kampa makusudi, sio mchezo. Tisa, ndugu zangu, huduthu majaa. Wakati huo patatokea njaa kali kweli kweli, itatokea. Kwa nini? Kwa sababu akipita kwa Waislamu watamkatalia, wakimkatalia anamkaushia kila kitu, watu hawana cha kukila. Sasa masahaba wakashuka, ya Rasulullah, sasa sisi tutakuwa vipi, tutakula nini? Mtume akawajibu kwamba wakati huo yakfi almu'minina, itawatosha Waislamu wakati huo at-takbir wat-tasbih wat-tahmid. Sallu ala nabi. Waislamu wakati huo watatosheka, watakula na kufanya kila kitu ambacho cha maisha yao, kwa sababu mambo matatu: at-takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar; at-tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah; wat-tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Haya mambo matatu yataweza kuwaokoa Waislamu wakati huo na njaa kali kabisa ambayo Dajjal atawaachia wakimkatalia. Fitna nyingine kubwa ya 10, anakwenda pahala anawaambia mimi ni Mungu, anamkatalia, anasema sikilizeni basi, mimi nitakuonesheni kama mimi ndio Mungu kweli. Anakuja kijana, we fulani njoo, anamwita. Yule kijana akija anamwambia mimi ndio Mungu wako. Yule kijana wa Kiislamu anamwambia hapana, lasta birabbi, wewe si Mungu wangu. Anawaambia wafuasi wake, wanamkamata, anachanwa katikati yule kijana, katikati. Mtume akasema bil minshar, yanshuruha bil minshar, anakatwa kwa msumeno. Sijui mnaujua msumeno ndugu zangu? Sio msumeno huu wa kukatia mbao hii ndogo ndogo, ule msumeno kama mnaujua, mmoja kule mmoja huko, hali ya kweche msumeno, hali ya kweche msumeno, ndo ule mwanadamu anakatwa tangu juu mpaka chini. Ndugu zangu, haya ni maneno ya Mtume, sio hadithi chini ya chebe, sio pauko pakawa. Haya maneno ya Mtume ndugu zangu. Ndio maana ukaambiwa Mtume Mwenyezi Mungu, wa ma yantiqu anil hawa, hakuja kuongea mambo ya kutaja habari za upuzi upuzi. Ndio maana Mtume hakutaja habari ya Simba na Yanga, pamoja na kwamba sisi ndio tumeshughulisha hivyo. Mtume hakuja hata siku moja habari ya Manchester, lakini sisi ndio imetushughulisha hivyo. Mtume hajataja habari ya CUF na CCM, lakini sisi ndio tuliotushughulisha hilo. Mtume akataja habari ya Dajjal, lakini sisi tunakafirika nayo. Mtihani mkubwa. Tayeb. Kwa hiyo atakatwa kwa msumeno. Kisha atasema Dajjal, undhuru, enyi watu, angalieni ila abdi hadha, huyu mja wangu muangalieni jamani. Baada ya kumkata pande mbili, mguu mmoja kulia huku, kushoto huku, anapiga teke ule mwili wa binadamu, mguu mmoja umekwenda kule, piga teke umekwenda huku, mmoja kulia, mmoja kushoto. Anasema jamani, angalieni, fa inni ab'athuhu, Mimi namfufua huyu, angalieni, mimi namfufua. Thumma yazumu anna lahu rabban ghairi, lakini huyu alikuwa jeuri, nikisha kumfufua atakuja kudai kwamba eti kuna Mungu mwingine zaidi ya mimi. Naam, atamwita kwa jina lake fulani, kile kipande kimoja huku kitatoka na cha vitaungana. Sallu ala nabi. Vipande viwili vya mwanadamu vitaungana. Yule kijana atasimama wima. Baada ya kusimama wima atamuuliza, man rabbuk, nani Mungu wako? Kijana atasema rabbi Allah, Mwenyezi Mungu wangu mimi ni Allah. Wa anta aduwullah, na wewe ni adui wa Mwenyezi Mungu, si Mungu chochote. Anta dajjal, wewe ni dajjal. Tena nakwambia Dajjal, ulichokifanya umenizidishia mimi imani kwa Mungu tu basi, wala si kingine chochote. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hizi ni fitna nimetaja 9, nimetaja 10, naongeza moja ya 11. Fitna nyingine kubwa kabisa ambayo wengi masahaba walishangaa wakamuuliza, sasa huyu Dajjal kama ataweza control dunia, ata control vipi? Sisi tuko Arabuni, kuna upande kule wa India, kuna upande wa China. Sasa atakuwa wapi huyu? Sijui ndugu zangu mnanielewa? Leo hii sisi mpaka sasa hivi tuna sayansi na teknolojia, eh? Lakini rais wetu tukiambiwa yuko China, basi hapa makamu wa rais ndio anakuwa kiongozi. Alaisa kadhalika? Si ndio jamani? Leo tukiambiwa kwamba rais wa Marekani kaja Tanzania, kule kuna kiongozi mwingine kasimama, sio huyu. Sasa huyu Dajjal aweze kucontrol dunia nzima, atakuwa vipi huyu? Masahaba wanamuuliza Mtume. Mtume akawajibu akasema kalghaithi, huyu mwendo wake ni kama unavyoona wingu linapelekwa. Mtume akasema istadbaratu arrihi, limekuja wingu linachukua upepo linapeleka huku linapeleka huku, namna ile. Yaani kwa kila dunia ni kama upepo vile unapokwenda. Nafahamu jamani, eh? Yaani dakika moja tu haijatimia tayari kisha fika nchi ya dunia nyingine. Dakika moja nchi ya dunia nyingine. Dunia kwake ni kama kaimiliki hivi. Mtume akasema. Sasa huo ni mtihani mwingine mkubwa kwamba ina maana huyu lazima atakuwa Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kuidunia kuifanya kama anaichungulia ile, haiwezekani. Mwanadamu akiwa Afrika hawezekani kuwa Uingereza, lakini yeye atakuwa hivi. Kwa hiyo atakuwa na. Tumalize ndugu zangu kwa turuqu alwiqaya. Sasa hali ikiwa ni hivi, je, nini kinga zake? Kwa sababu muda umekwisha, kuna dakika 10 tu, na najua kuna masuala mengi, kwa hiyo tutaruhusu masuala yote yaulizwe yote, lakini juu ya mada tuliyozungumza tutataja kiasi ya kinga 10 hivi haraka haraka, ili kila mmoja wetu zikimpita 3 apate angalau 7, zikimpita 5 apate angalau 5. Kwanza kabisa imekuja katika sunna na katika Qur'an kwamba na katika sunna kwamba Dajjal tumesema jicho lake moja vipi? Halioni. Ikiwa mwanadamu jicho lake moja halioni, hiyo ni kasoro, si kasoro ndugu zangu? Ni kasoro. Mwenyezi Mungu wetu hana kasoro. Alkamalu lillahi, ukamilifu wa nani? Mwenyezi Mungu. Mungu hana kasoro. Kwa hiyo Muislamu wa kweli lazima atambue kwamba Mwenyezi Mungu wetu sisi hana kasoro. Ukiona huyu ana kasoro kama hii, huyo si Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kujua sifa za Mwenyezi Mungu zikoje. Mwenyezi Mungu ni mkamilifu kwanza. Pili, hii ni kinga ya kwanza, kujua sifa za Mwenyezi Mungu. Pili, at-ta'awudh min fitnati ad-dajjal, kuleta dua maalum na kiumbe kama huyu, dua ambayo Mtume Mwenyezi Mungu kawafundisha masahaba. Imekuja katika hadithi ya Bibi Aisha, katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume amesema idha tashahhada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'a, Mmoja wenu akitoa shahada katika sala. Hapa Mtume anazungumza na Waislamu, Anazungumza na watu wenye kuswali swala tano, wenye kutoa shahada katika swala zao ndio anazungumzia. Walioswali na nani na nani hawapo katika hapa. Anasema idha tashahad ahadukum, mmoja wenu akitoa shahada ajikinge na Mwenyezi Mungu na mambo manne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, la kwanza, wa min adhabi alqabri, la pili, wa min fitnati almahya wal mamati, la tatu, la nne, wa min fitnati almasihi ad-dajjal. Dua hii Mtume akasema, imekuja katika riwaya tofauti, katika riwaya tofauti, moja wapo ya Imam Muslim inasema hivi: mmoja wenu akitoa shahada, baada ya hapa aombe dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya wal mamati min almasihi ad-dajjal. Dua hii ndugu zangu, anasema Abdullah ibn Abbas, Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anatufundisha dua hii kama anavyotufundisha Qur'ani. Jamaa, si tunajua Qur'ani ilivyo? Hapa mtu akija akiswalisha hapa, hata kama imamu vipi, hata wewe na kilemba kinagonga katika dari, lakini akisema katika Fatiha Ar-Rahman Ar-Rahim min al-jinnati wan-nas, kila mtu atamjua. Si mnanielewa jamani? Kwa sababu ni nini ile Qur'ani? Sasa Ibn Abbas anasema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu anatufundisha dua hii ya kinga Dajjal kama anavyotufundisha Qur'ani. Tumeelewana? Sio hivyo tu, bali Imam Muslim Ibn al-Hajjaj aliyepokea hadithi nyingi baada ya Bukhari anasema kulikuwa na imam akiitwa al-Imam Tawus katika matabiina, al-Imam Tawus katika matabiina ambaye kapokea hadithi hii. Al-Imam Tawus alikuwa na mwanawe akiitwa Abdullah. Al-Imam Tawus anakuwa mara nyingi anamuuliza mwanawe Abdullah, hal sallaita, umeswali? Kama tunavyojua Abdullah sema nimeswali. Je, kisha anamuuliza, anamwambia tena, adauta biha fi salatika, umeomba ile dua ya kukinga na Dajjal katika sala yako? Abdullah kama kasahau akasema sijaomba, Imam anamwambia ni aibu, uswali tena. Jamani, mnanifahamu sio? Al-Imam Tawus mwanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar, mwanafunzi wa masahaba wengi, hata Abu Hurairah vile vile. Al-Imam Tawus ni mwanafunzi wa masahaba wengi, amezaliwa mwaka wa 12 Hijiria. Kwa hivyo ni tabi'i kweli kweli katika wakubwa kubwa. Akafa mwaka 106. Amepata elimu na masahaba yote kapata yeye. Anamrudisha mwanawe kuja kuswali mara ya pili ikiwa tu hakusoma dua hii, kwa sababu alifahamu umuhimu wa nini wa dua hii. Na tumeona namna gani Ibn Abbas alisema kwamba Mtume akitufundisha dua hii kama Qur'ani namna ilivyokuwa nzito. Al-Imam Ibn Hazmi Al-Dhahiri, sio madhehebu yetu, lakini katika muhimu wake ilikuwa ikiwa mtu atasali, ikiwa ataacha dua hii baada ya shahada, basi kwake yeye madhehebu yake sala ile ni batil. Jamaa, mnanielewa? Lakini mnanielewa ndugu zangu? Hii ni kinga ngapi? Kinga ngapi? Barakallahu fik. Ya kwanza kujua sifa za Mwenyezi Mungu. Hii ya pili kujua dua hii ambayo Mtume kafundisha. Thalitha ya tatu, kuhifadhi aya 10 za mwanzo au za mwisho za Suratul Kahfi. Imekuja hadithi ya Imam Muslim, Mtume amesema ya kwamba man hafidha 10 ayat, atakahifadhi aya 10 za mwanzo, hadi riwaya ya kwanza na riwaya ya pili za mwisho za sura Al-Kahfi. Ukizihifadhi hizi, Dajjal hakuwezi. Bali kama atatokezea na akakujia ukamkabili ukamsomea hizi, basi hakuwezi tena. Suratul Kahfi nafikiri tunaijua, eh? Ukitoka Kul huwallahu ya pili yake.
Ala, bwana mnacheka jamani, kama nimekosea mnirekebishe. Kutoka sura gani? Subhana. Sawa, Suratul Kahf. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Unasoma moja mbili mpaka qalu rabbana atina min ladunka rahma, kitu kama hivi. Ile ndio aya 10 au za mwisho, au aya 10 zipi za mwisho? Tumeelewana? Wa'aradna jahannama yawmaidhin lilkafirina arda, hiyo aya ya 100. Alladhina kanat fi qita'in an dhikri, hiyo ni 101 mpaka mwisho kabisa Al-Kahf. Hifadhi 10 hizi au 10 hizi umepita. Hiyo ni kinga ya tatu. Kinga ya nne, ndugu zangu, kutokana na kiumbe huyu, sukna Makka wal Madina, ni kuishi Makka au Madina, kwa sababu Mtume akasema katika hadithi muttafaqun alayhi ya kwamba Dajjal hawezi kuingia Makka wala Madina. Akifika pale anakuta katika kila ncha ya miji hii miwili kuna malaika kakaa, malaika wamekaa wanalinda, hawezi kuingia. Na Dajjal mwenyewe katika hadithi ya sasa ya Imam Muslim alimwambia Tamim Dari, mimi nitapita kila pahali isipokuwa Maka na wapi na Madina. Mwenyewe anajua, mwenyewe akamwambia Tamim Dari, huko siwezi kuingia, akamwambia. Kwa hiyo njia ya nne ni kuwa katika miji kama hii miwili. Tano, njia ya tano ndugu zangu ni kumkimbia Dajjal. Sisi watu wa karne ya leo tumekuwa ni wajinga mno. Ukisikia pahala kuna tatizo, kuna jambo limetokea, ndio unakwenda ukaone. Mtume akasema hapana, huyu kiumbe si wa kwenda kumuona, kimbia. Ukimsikia pahala akafika, kimbia. Imekuja katika hadithi ya Imran ibn Husayn, Mtume amesema kwamba man sami'a bid-dajjal falyana anhu, mtu ambaye kwamba atasikia kwamba Dajjal kaja amkimbie. Kwa nini? Fa wallahi, Mtume akasema naapa, inna ar-rajul, hakika mtu la yatihi, atamwendea. Maana kuna watu wengine, ndio tuache tabia hii, kuna watu wengine wao ile kuwa mtu wa sunna sio kwamba awe yeye hujisifu, mimi kwa sunna bana, anapuna ile ndevu zake, mimi mtu wa nini? Mtu wa sunna. Au wanawake wawili watatu ndio sunna zetu sisi, tunajuana. Sunna zetu sisi ni kupachika mswaki, kukata kanzu kama sentafu, kufuga ndevu nyingi kama mzee wa Kihindi. Tunajuana sisi kweli. Sunna iwe ni tabia, sio kujisifu. Kwa hiyo Mtume akasema kwa mtu mwingine atajisifu kwamba yeye ana imani kubwa, ende akamuone. Yeye mtu wa sunna babaiki, ende akafanye nini? Akamuone. Tahamake akifika kule, Mtume akasema kwamba wapi bwana, Dajjal atampiga huku, ampige huku, ampige huku, amchukue moja kwa moja. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mtu ukisikia habari ya Dajjal, hapana bwana, atakuletea shubuhati ya kumaliza, kimbia. Hii ni kinga ya tano. Ya sita ni kuwa katika al-istiqama. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Watu wawe na nini? Istiqama. Ajitahidi kila siku mtu kujiepusha na khurafati, mambo ya ajabu ya ajabu, mambo ambayo hayana ushahidi, mambo ambayo yanapoteza. Sunna imejaa mambo mengi ndani yake kiasi kwamba huwezi kuzimaliza. Kwa hiyo jitahidi katika namna hii. Hiyo ni kinga ngapi hiyo? Ya sita. Saba, kuna kinga maalum, dua. Imekuja katika hadithi ya Imam Ahmad, Al-Hakim Hata Albani amesahihisha katika sahihi yake Al-Jami' kwamba mtu mmoja alikuwa mjini anataja habari za dini, anasema Mtume kasema, Mtume kasema, Mtume kasema. Kwa hiyo mmoja katika masahaba akamsikia anasema kwamba na atakuja Dajjal, atakuwa na manywele hubuku hubuku, manywele mengi mengi ya uwefi kama tulivyosema. Atakayekumbana, huyu sahaba akasema, atakayekumbana naye amwambie hivi, lasta rabbuna, wewe si Mungu wetu. Rabbuna Allahu, Mwenyezi Mungu wetu ni Allah, alaihi tawakkalna, yeye twamtegemea, wa ilaihi anabna, kwake tunarudi, naudhu billahi min sharika, Mwenyezi Mungu atukinge na shari yako. Aseme maneno kama hayo. Umeelewana? Hii ni ya saba. Nane, imekuja katika hadithi ya Abu Hurairah, Mtume kasema badiru bil a'mali, kimbilieni kufanya amali njema. Yaani kila ukiamka asubuhi kimbilia amali njema. Mtume kasema usije ukapata maradhi ukashindwa kufanya mambo yako, usije ukawa mzee ukashindwa, usije ukafa ukashindwa, usije ukawa maskini ukashindwa, usije ukawa tajiri. Wewe kila siku kuwa na hamu ya kurudisha kwa Mwenyezi Mungu. Tisa, anakwenda haraka haraka, muda umekwisha. Kila Muislamu anatakiwa, hasa hasa yule ambaye ana elimu kidogo kafunguka macho, atafute hadithi kama hizi za Dajjal na kisha awafundishe watu wazielewe, kwa sababu katika sifa dalili kwamba Dajjal bado kuja kwake ni watu kuwa wanazungumza kama hivi habari za Dajjal. Tumesema kwa Dajjal kwamba hatokuja mpaka watu waache kumtaja na maimamu na makhatibu waache kumzungumza, ndipo atapokuja. Kumi ya mwisho anasema Imam Safarini katika Mandhuma Al-Aqida, amesema vile vile yanbaghi likulli alim, yataka kila mwenye elimu, kila mmoja katika sisi, an yabutha ahadithi Dajjal, azitafute hadithi kama hizi za Dajjal azielewe, na kisha azifundishe baina al-auladi wan-nisai war-rijal, akawafundisha nyumbani kwake, hasa watoto wake na wake zake. Kwa nini? Kwa sababu mafuasi wengi wa Dajjal watakuwa ni nani? Wanawake na watoto. Inasemekana mpaka kuna baadhi ya watu wema watakwenda majumbani kwao wawafungie wake zao na watoto wasitoke Dajjal atakapokuja. Tumeelewana eh? Na mwisho kabisa tuwe na ilmu ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hapa duniani Mtume kasema Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana. Katika hadithi imekuja sahihi, hapa duniani Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana, lakini Dajjal utamuona. Ayo macho yako yaliokuwa dhaifu huwezi kumuona hata mdudu wa malaria huwezi kumuona. Unakwenda hospitali, mimi naumwa naumwa naumwa, unatobolewa, unatolewa damu, umetulia kabisa. Nini? Wataka utazame kwa microscope uambiwe wewe una malaria 3, 4 au 5, na unaamini. Sasa kama macho yako wewe mazuri, si ungeona mwenyewe? Kwa Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana kwa macho haya, mpaka ukaona kaja kiumbe asema kwamba mimi ndo Dajjal. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema hawezi kuonekana. Inshallah, naomba nisimamie hapa ili niruhusu masuala kama yapo ndani ya mada ambayo tumekuwa tukizungumza.